Nikaanza kuziimba nyumbani.
Oh yes. Tuseme kwamba wewe si mwimbaji ambaye ulifundishwa, ulikaa darasani.
Hapana.
Kwa hiyo yani mazingira ya kuimba yalikuja kwa kushawishiwa na mtu au kwa kuona, ilianzaje hapa?
Mazingira ya kuimba yalikuja kutokana na hali ambayo ya mzunguko ambao niliokuwepo.
Oh yes.
Kwa huduma ambayo nilikuwa naenda kutembelea.
Mm.
Tulikuwa tunaenda tu eneo la maombi kuomba, lakini wale watu walikuwa wanaimba wananivutia, nyimbo za pale zilikuwa zinanivutia sana.
Mm. Mm. Oh yes.
Sasa baada ya kurudi nyumbani najikuta na mimi ninaanza kuimba na nini na nini.
Mm. Mm. Okay.
Aliyegundua nina kipawa cha uimbaji mfanyakazi wetu wa ndani nyumbani.
We. Ai. Nafikiri utakuwa ndo mwimbaji wa kwanza kugundulika kipaji na mfanyakazi wa ndani.
Ehe.
Alikugunduaje?
Nilikuwa naanza, yani nikiwa naenda shule, nilikuwa nikioga bafuni naimba.
Eh, ndio.
Yaani napenda sana kuimba imba hivi.
Mm, mm, mm.
Sasa kuna wakati akaniambia hiyo nyimbo ni umeisikia wapi?
Ehe.
Nikamwambia hamna. Akanyamaza. Lakini aligundua kwamba nina kipawa cha kutunga.
Wow.
Hiyo nyimbo umeimba, umeisikia wapi?
Mm.
Mbona unaimba hiyo nyimbo?
Mm. Ndio.
Yaani sijui. Kwa akaniambia bana wewe nataka nikupeleke kwaya.
Mm. Oh yes.
Akanianzisha kwaya pale kanisani.
Uh-huh.
Baada ya kunianzisha kwaya pale kanisani, ndio hivyo sasa tukaanzia pale.
Mm. Wow, safi sana. Ukiwa Dar ama nje ya Dar?
Nikiwa nje ya Dar es Salaam, Arusha.
Wapi hapo? Arusha. Kubwa?
Yeah. Mimi nilikuwa nakaa Arusha eneo moja linaitwa Mianzini, ndio nilipoanzia, lakini nilizaliwa Unga Limited.
Mianzini. Okay. Eh, wewe mtoto wa Arusha kabisa.
Ungalimi.
Eh? Okay, safi sana. Nafahamu kuna namna ambavyo ukuaji wa vijana kutoka Arusha unakuwa. Ulipitia kwenye huo ukuaji, ushanielewa?
Ya.
Eh.
Hapana.
Eh.
Mimi niseme tu maisha yangu Mungu mimi aliandaa tu, alishanitengenezea mazingira fulani.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo baada ya mama kufariki, of course watu wengi pia walijua kama familia yetu, dada yangu mimi wataharibika sana na nini, lakini pia mipango ya Mungu Bwana aacha kabisa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo baada ya yale mazingira, kwa hiyo ndio hivyo tukapata mtu ambaye akawa ananipeleka kanisani, japokuwa alituacha kwa sababu pia tayari ndani yangu tayari alishanilisha kitu fulani.
Oh yes. Mm-hmm. Mm. Oh yes.
Kwa hiyo nikajikuta napenda nini mazingira ya kanisa.
Mm.
Kwa hiyo nikitoka shule kuna kanisa lilikuwa karibu na nikajikuta naenda pale na hudumu na vitu kama hivyo.
Oh yes. Okay. Hujawahi kutumia unga, bangi?
Hapana.
Okay.
Sijawahi kutumia.
Hujawahi kuvuta sigara?
Sijawahi kabisa.
Okay.
Lakini nilikuwa na marafiki wanafanya hivyo vitu.
Klabu vipi, ulikuwa unaenda?
Klabu hapana.
Okay.
Klabu sijawahi kwenda.
Hujawahi kutumia pombe?
Hapana, sijawahi kutumia pombe.
Okay. Mambo ya unajua kijana unapokuwa kuna vitu vingi vinaweza ikawa hivyo, lakini pia kuna vingine inaweza kuwa labda utumie hivi vyote nilivyovitaja, lakini ukawa ulikuwa busy sana na watoto wa kike. Hapo vipi?
Huko hapana.
Uko pa. Yaani wewe kote hujawahi kupita, yaani wewe ni mtu wa kanisani tu.
Kote huko sija mtu wa kanisani. Labda useme kitu ambacho nilikuwa napenda sana.
Yeah. Mm.
Mimi nilikuwa napenda sana michezo.
Michezo. Okay.
Yaani zile trip za kwenda kuogelea, sijui.
Mm. Mm.